Na huyu mwanamke ni shetani tu. Shemeji, endelea kuwachezesha wanaume ambao hawajielewi na kujitambua kama hawa.
Kwa hiyo
Ruby,
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
ngoja nikafikirie.
Huu kipunje naona ananifatafata sana. Yaani sijui anataka nini kwenye maisha yangu. Huu mtoto huyu.
Dunia imeisha mtalana, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu, matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana.
Kilichonisibu sikuweza kumwambia mama kwamba mimba ni ya Zungu, kwa sababu najua maisha yake ni ya kukata na shoka. Kwa hiyo ndio maana nimemsingizia mchungaji, kwa sababu sitaki mwanangu aje kukulia katika maisha magumu. Isitoshe, hali ya mpenzi wangu kiuchumi ni mbaya sana, maisha yenyewe ni magumu sana, ni ya kukata tu na shoka.
Ha! Mtoto adui Allah, wewe adui ya Rasuli wewe. Wewe ulijua kama hiyo mimba ya Zungu sio ya mchungaji. Kwa nini uliniambia mimi mimba hiyo ya mchungaji? Mbona umenifedhehesha mwanangu? Mchungaji nilivyomchamba vile, mimi sura yangu nitaiweka wapi mwanangu? Yaani umenifedhehesha, nguo zote umenivua. Sasa nakwambiaje, utaondoka kwa Zungu. Ninapokuambia hapa, usiniangalie kama umekula nyanya chungu macho yako. Beba mizigo yako uondoke kwa Zungu. Sasa hivi nenda. Umenisikia wewe? Aya, kwa heri mama.
Sasa huyu mwanamke ananichukuliaje? Mwanzoni ameniambia anataka 500,000. Nimehangaika, nimepambana mpaka nimeipata. Na sasa ananipa mtihani mwingine, ananiambia eti nitafute nauli ili tuweze kuhama kutoka nje ya mkoa huu. Mimi hiyo pesa ya kwenda kuanza maisha katika mkoa mwingine naipata wapi? E Mungu, sijui kosa langu ni nini, kumpenda au kupigania moyo wangu kupata kile unachokipenda. Tafadhali Mungu, naomba uniepushe na mitihani hii, nisaidie mja wako.
Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako iliyojaa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako iliyojaa huruma.
Ehe, nakusikiliza. Manake 12 alfajiri. Hamna maongezi mengine, sijui maongezi gani utakayatoa leo. Sasa ukinituma embe naenda kufuata kumeshakucha huku. Unataka udongo? Unataka nini?
Mume wangu, kusema kweli nilikuwa na jambo nataka kuongea na wewe toka jana usiku, lakini nikakuona umechoka, nikaona nikuache tu, ila sina budi saa hizi ni bora tu tuongee. Na nilikuwa naomba utulivu wa hali ya juu, kwa sababu hili jambo natakiwa ulifikirie kwa kina, usije ukachukua maamuzi magumu. Au naomba tu nikuulize swali, kwa mfano ikatokea mtu akakwambia kuhusu mtoto au mimba liwe na utata, kwa upande wako litakuwa jambo gani ambalo ni zito?
Yaani sijakuelewa. Swala la mimba au mtoto likawa la utata, ni sijakuelewa.
Yaani utata mfano ule mimba mtu akwambie ile mimba labda sio ya kwako, au akwambie mtoto kafika labda miaka 5 ile mtoto sio wa kwako, yaani hapo utaumia kwenye kipande kile.
Welcome to customer care. For English press 1, kwa Kiswahili bonyeza 2. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi, unaendeleaje?
Maana nilimuagiza kijana mwenzio na nikampa ushauri kuwa akupeleke hospitali. Vipi mlienda? Na kama mlienda, walitoa majibu gani?
Kwanza shehe, nikushukuru sana kwa kumpa ushauri ile kijana twende hospitali. Kweli hospitali tulienda, nikapima, nikajikuta na ugonjwa wa vijana. Si unajua si vijana, lakini kwa sasa hivi kinachonisumbua haswa ni macho. Ila hali nyingine iko sawa.
Ni ugonjwa gani huo?
Shehe, ni ugonjwa tu huo, hautajiki shehe wangu.
Basi pia kuna cha kujifunza katika hilo. Nikwambie tu lengo la kuja hapa kwako, kwanza nimekuja kukupa pole na nimekuja kukuona hali yako, kwa sababu tunaambiwa Waislamu kwa Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu katika imani. Lakini pili, nimekaa nimefikiria, nimeona nije kuchukua simu yangu.
Lazima liniumize kwa sababu ukizingatia mimi ndo nahudumia mimba. Nahangaika usiku wa manane, nenda kachukue maembe, naenda kuchukua maembe, mara wananituma udongo, mara udongo nataka miguu ya kuku, naenda kuchukua miguu ya kuku, mindimu kibao na kujazia mindimu kwenye bakuli. Leo hii nije niambiwe mimba sio ya kwangu, nafikiri nitakosa kuumia. Lakini kwa nini unauliza swali kama hilo? Kwa sababu unauliza swali ambalo linaonekana liko hai.
Ndiyo, ni mfano hai. Na jambo ambalo nataka kukuambia, kipindi kile ambacho mume wangu ulisafiri ulienda Mafia, ulikaa mwezi mzima. Nafsi yangu inanisuta. Kusema kweli mimi nilikuchiti mume wangu.
Aje! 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 Kungwi. Wakati mimi nimekwenda Mafia umenichiti. Sasa umenichiti kwa sababu gani? Sikuacha hela ya kula mie. Nakuuliza kungwi, sikuacha hela ya kula mie. Niliacha hela ya kula mwezi mzima. Kwa nini unanichiti?
Nilikuwa nakula lakini sio kula kushiba. Nilikuwa nakula kutosheka. Na ndio maana nilipata mtu wa kunilisha na kushiba. Naomba unisamehe tu kwa hilo. Na hata hii mimba ni ya huyo kijana ambaye alikuwa ananiridhisha.
Okay, umenichiti na nani? Nakuuliza, umenichiti na nani?
Wala hatoki mbali, ni jirani yetu tu hapo chumba cha pili, ambaye anaitwa MC Machete.
Katika mitandao tunaangalia mengi na kujifunza mengi sana katika dini yetu, hususan kwa kipindi hiki, kwa sababu lazima ukae ujue dini yako inaendaje endaje katika dunia. Kwa hiyo najikuta napitwa na vitu vingi sana. Hivyo nimekuja kuchukua simu yangu ili kusudi nikaendelee kupata elimu. Mimi sio miongoni mwa wale wanaosema kumiliki simu kubwa ni bida. Bida wakati uelewi dini yako inaenda vipi katika dunia.
Kwanza shehe, nitangulize radhi kwako. Sio kwamba sifikiri jambo la kurudisha simu yako, jambo lipo kichwani. Ila nachomuomba Mungu zaidi anipatie nguvu, angalau kabisa nipate nguvu hata kidogo, ili niweze kuingia mitaani nipambane nikurudishie simu yako. She, hilo jambo linaniumiza sana kichwa changu. Sio kwamba sifikirii. She, naomba uvute subira. Nitakupatia simu yako nikiwa na afya nzuri.
Mke wangu, umenichiti na futari ya miogo, umenichiti na futari ya magimbi, umenichiti na mwanamume ambaye hayupo katika taswira ya Wensam. Ile ni sura ya Remmy Ongala, ile ni sura ya Gurumo, ile ni sura ya Bulldozer. Why? Kilichokuconvince wewe mpaka unanichiti mimi handsome boy katika huu mtaa, mtu ambaye nina muonekano wangu kasoro biashara ndo sina, biashara yangu kuuza samaki. Unanichiti vipi na yule? Yaani kilichokuvutia wewe ni nini kwake?
Naomba nisikilize basi, maana unavulia hapo, unampa faida nani? Ndio maana nataka kuongea na wewe kwa kina. Na kingine, naomba tu usiendelee kulea huu mzigo ambao sio wa kwako, ingawa inaniuma sana. Naomba unipe tu talaka yangu, mtoto akalelewe na baba yake.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nisubiri kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upuuzi wako wewe wa kutafuta vya haramu. Nisikilize nikwambie, naelekea kituo cha polisi, naenda kwa Afande Lamso Mkosola. Yeye ndio atajua ili litaendaendaje, kwa sababu ujana mnauendekeza. Kwa heri.
Sheikh Chagama, kaka yangu mimi sio mwizi kama unavyodhania, lakini alifanya hivyo kwa lengo la kunisaidia mimi mdogo wake. Maana niliishi hapa mtaani kwetu bila kazi, nilikuwa nalandalanda tu mtaani, nilionekana kijana wa hovyo. Hivyo ndo aliamua kuja kukuibia simu yako ili anipatie mtaji. Ndipo alinipatia mtaji wa njegere, nikaanza kuuza. Ila lengo ilikuwa ni kwamba biashara ikienda vizuri tukurudishie simu yako, lakini nikatapeliwa. Hivyo basi acha niubebe mimi huo msalaba wa dhambi. Nenda kituoni ukaniripoti mimi.
Kwa hiyo fungu mama kunidhalilisha mimi, si ndio? Kwa hiyo mimi mama yangu ananibulldozer, si ndio? Kwa hiyo majirani wanachukulia mimi sina akili. Wakati mimi napambana kwa ajili ya maisha yako, mwenzangu unapambaniwa kwa ajili ya maisha yako, si ndio? Kwa hiyo umepambaniwa na nzima chetu, si ndio? Mimi sio mjinga kama Moses. Mimi nakupa talaka na kuacha. Tena talaka tatu siku sitaki kabisa, sitaki kabisa. Mama Nyagema, mama. Nyagema mama. Kizazi chako kinateseka na mapenzi. Mama, tupeleke India mama. Mama, twende tukajifunze mama. Mdogo wangu Moses mapenzi yamemtesa. Huyu mbwa ananiambia kabisa. Mimba sio yangu. Mimba ya Sisera. Mimba ya mvuta bange. Dharau.
Ndiye niliyokuibia simu yako. Jina langu kamili naitwa Shabani Mipango, alimaarufu Masai OG, mzee wa kula ndani na kumwaga nje mabaki.
Wewe si unaitwa Masai OG, mimi naitwa Sheikh Chagama, Makonde wa Kigoma. Nisikilizeni niwaambie vijana, tuache kuchukua mali za watu, tutafute kwa jasho letu. Hivyo ndivyo Qur'ani inavyosema. Lakini usiibe cha mtu, usimdhulumu mtu cha kwake shehe. Hebu ona leo lilivyokushuka. Sio vizuri mashehe. Na ngoja niwape kisa kidogo.
Hey, Android. Android. Kile kinachungulia kile, kinachungulia kile, kinachungulia kile. We mvivu kuitikia. Itikia. Kile kinachungulia kile.
Kinachungulia
kile, kinachungulia kile, kinachungulia.
kinachungulia.
Haya mama.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa na shida moja. Kuna familia nahitaji maslahi kutoka kwao. Lakini kwenye hiyo familia kuna mtu mmoja ananifanyia uzito sana. Yaani nahitaji tuwatibue kabisa akili zao. Ni mimi tu nisikike kwenye ile nyumba. Chochote nitakachowaambia wanisikilize na wanifanyie muda huo huo. Alafu na huyo kijana mdogo mpuuzi, naomba umfunge kabisa mdomo wake, maana ana kielele sana.
Hey! We mama, kwa hiyo wewe unataka kutafuta pesa kwa njia tofauti? Kwa nini usipambane kwa jasho lako kutafuta pesa ya halali? Mpaka nataka kufanya hivyo?
Mtaalamu, hiyo ni njia mojawapo ya pia mimi kupata pesa. Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwako, naomba tu unisaidie.
Sasa sawa, mimi nina uwezo wa kukusaidia, lakini masharti yake inatakiwa ipatikane boxer.
Yupo bwana mmoja anaitwa Ali Bambalu. Yeye alikuwa na tabia kama za kwenu za kukwapua kwapua vitu vya watu. Siku moja alimuona mama yake mkubwa pasi na kumjua kuwa ni mama yake, akawa anamsogelea ili amkwapue eleni. Akamkwapua sikio, eleni ikabaki pale pale. Kwa hiyo mimi nafikiri tuachane, lakini nimewasamehe fil dunia wal akhira vijana. Mimi nimewachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tufanye ibada bwana. Haya, welcome to customer care for English press 1.
Kwa Kiswahili bonyeza 2.
Boksa ambayo imetoka kuvuliwa muda sio mrefu. Sio boksa imekaa siku 3 siku 4. Hapana, haiwezekani. Boksa ambayo imetoka kuvuliwa tuseme kama dakika 1 dakika 2 nyuma. Uchukue ile boksa uweze kuileta hapa tuifanyie mambo. Sawa? Jambo lako litakamilika. Android.
Asante mama. Ulikuja na begi lako boje na ndio hilo unaondoka nalo. Sikuhitaji katika maisha yangu mimi humu ndani. Nenda kaishi kwa sela pale chumba kile pale. Mjinga mie. Let's go.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio.